Yes, nina imani kabisa kwamba umzima, na leo nataka tuzungumzie swala ambalo ni zito na ni nyeti kidogo kuhusiana na masuala mazima ya maambukizi ya ukimwi, yaani jinsi ya kuepuka maambukizi au michubuko wakati wa tendo la ndoa ili kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi, yaani VVU. Nikujuze kitu ambacho inawezekana ulikuwa haukijui, ni kwamba sio kila anayefanya mangono na mgonjwa wa ukimwi anapata maambukizi. La hasha. Kuna watu wameishi na wagonjwa wa ukimwi miaka na kuzaa watoto, lakini bado hawakupata maambukizi haya ya virusi vya ukimwi. Tafiti zinaonyesha kwamba ukilala na mwathirika wa ukimwi, basi uwezekano wa kupata maambukizi ni asilimia 0.002 mpaka 1%. Sasa unaweza ukajiuliza, je, wanaopata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi wanayatoa wapi? Kama una uwezo wa kushiriki na mwanamke mwenye virusi vya ukimwi alafu maambukizi yake kwa hizi point 0.002 mpaka 1% haijafika hata 50%, basi naweza nikasema hii ni changamoto kubwa. Kwa maana nyingine ni kwamba kati ya watu 100 mpaka 500 wanaolala na waathirika wa ukimwi ni mmoja anayepata maambukizi. Hatari ya maambukizi huongezeka kwa 1% mpaka 1.4 kwa watu ambao wanafanya ngono kinyume na maumbile. Kama ingekuwa kila anayelala na mwathirika wa ukimwi na yeye anapata, basi watu wangeisha, kwani sisi wote tumeunganishwa kwenye mnyororo mmoja wa ngono bila kujuana. Pamoja na kwamba mnaweza kupima kabla ya kuanza mahusiano, kitu ambacho kweli ni muhimu, bado kuna haja ya kuendelea kuwa makini, kwani watu wengi sio waaminifu na waathirika wengi ni wanandoa na watu ambao wako kwenye mahusiano sababu ya kuaminiana sana. Yafuatayo ni mambo unayoweza kufanya kuzuia michubuko na kuepusha maradhi ya mbalimbali ikiwemo ukimwi, kwa njia hii ambayo nataka nikujuze na nikupe siri kidogo kwamba unaweza ukakwepa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kitu cha kwanza au jambo la kwanza, maandalizi mazuri. Hakikisha mwanamke ameloa vya kutosha muda wote wa tendo la ndoa, na hii matokeo mazuri ya kuwa mwandaa vizuri kabla ya tendo la ndoa, na ukiona ukavu umeanza basi sitisha na muandae tena. Kama usikubali kuendelea na tendo la ndoa wakati ukisikia uke ni mkavu kabisa au unasikia maumivu. Sasa hapo usije ukafikia hakikisha mwanamke ameloa vya kutosha, sio kwamba umwagie maji, no, muandae sehemu ile ambayo inatakiwa iandaliwe. Unaweza ukamtomasa kwa njia nyingi, tunaweza ukamtomasa kwa njia ya mdomo wako, ukampapasa kwa mikono yako, kuanzia kifuani mpaka chini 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 kabisa, wengine wanasema chumvini. Ukamzamia, ukazama vizuri na ukamwandaa vizuri mpaka ajisikie kuchanganyikiwa. Hapo utakuwa umetisha na umemsaidia sana, na kamwe atafurahi na ataona anakufurahia hilo tendo la ndoa. Hayo yatakuwa tu ni maandalizi mazuri, lakini baadaye ulazima au ukiona kama bado ni shida, basi tumia vilainishi ambavyo vitamfanya sehemu zake za asili akalainika. Kama ni mwanamke basi mwandae vizuri. Ukishindwa hapo kwenye kumwandaa vizuri, weka mafuta mengi sana, mwaga mwaga mno ya kutosha, kiasi kwamba hata ukipeleka mdudu, ukipeleka kitu cha kiume kile ukakizamisha hapo, kiwe kinateleza vizuri bila kusababisha mchubuko na mkafurahia na vizuri kabisa. Watu wengi wanaamini vilainishi ni kwa ajili ya kuingiliwa kinyume na maumbile, kitu ambacho sio kweli. Kama mwanamke umeona umeshindwa kuloana kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wako, basi unaweza kutumia vilainishi hivi kuepuka michubuko. Kama wewe ni kijana ambaye huwa unashiriki tendo la ndoa, basi sio vibaya kuwa nayo nyumbani, kwa sababu haya yatakusaidia wewe mwenyewe kukuepushia sababu ambazo zinaweza zikakupelekea wewe ukapata michubuko, na michubuko inasababisha kama mmoja wenu ameathirika, basi inasababisha contamination of blood, then unaweza kupata maambukizi ya ukimwi kiurahisi mno. Kitu kingine ni kwamba epuka ngono ya kukomoa. Tena hasa hasa vijana hapa wa kiume ndo ndipo walipotawaliwa na akili mbovu na ujinga ambao umekithiri kwamba namnywea alikasusu, nampigia supu ya pweza, namtengenezea kitu adimu. Kitu chote hicho unachomtengenezea unajikomoa mwenyewe na haumkomoi yeye. Kama mwanaume achana na mawazo ya kukomesha mwanamke. Huwezi kumkomesha mwanamke kwa sex. Ile sehemu mtoto anapita, wewe ni nani? Fanya mambo yako, kaa pembeni. Ni rahisi sana kumridhisha mwanamke kwa raundi moja tu au mbili. Ukizidi hapo, mara nyingi anakuwa mkavu na kukauka. Ndio maana maambukizi yako juu kwa vijana kuliko wazee ambao hawana muda wala nguvu za kukomesha. Unaambiwa fanya taratibu, sio unakimbia kimbia tu na kurupuka na kuanza kuzamisha vitu vyako na ovyo ovyo, ni kwichi kuju kichi kichi kacha kacha puku puku paka. Hii yote ni shida. Yaani nenda taratibu, nenda taratibu taratibu, lazima tutaenjoy. Usidanganywe na video za ngono. Mwanamke anaweza kuridhika sana kwa tendo la ndoa la taratibu kuliko ile ya fujo ambayo umeaminishwa kuiamini. Kufanya ngono taratibu kunaongeza msisimko, maji mengi ukeni na kupunguza uwezekano wa kuchubuka, kwani unatumia nguvu kidogo sana kuingia na kutoka. Yaani hii yote ndio naambiwa nafanya taratibu taratibu, yani slow but sure, slow but sure. Hii itakufanya ukae vyema. Na hapa kitu kingine unaambiwa ni kuwa msikivu. Kama kuna staili ambayo unaona ukimweka mwenza wako anasikia maumivu au analalamika, basi achana nayo. Mwanamke akianza kusikia maumivu anakosa hamu ya tendo na kukauka haraka, huku akisubiri umalize tu avae nguo, na hiyo ipo sana sana. Basi kuikwepa hii yote kupata michubuko, fanya maandalizi vizuri na kuwa msikivu. Kama unaona anamuumiza, basi achana na hiyo staili, fanya nyingine. Lakini kitu kingine ambacho naambiwa ni kwamba hakikisha anafika kileleni. Fanya poko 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 zako zote, hakikisha mwanamke anafika kileleni. Jaribu kuwa mtundu na kuhakikisha mwenza wako anafika kileleni siku zote. Kumfikisha kileleni siku zote kunamfanya mwanamke aloane sana na kupunguza sana uwezekano wa kuchubuka. Bahati nzuri mwanamke anaweza kuingia kileleni hata mara 4 au 5, wakati mwanaume akifika kileleni mara 1 au 2. Usioshe uke na maji kama bado unaendelea. Achana na hii habari. Mwanamke anaweza kuosha uke wake kabla ya tendo la ndoa, na sio kitu kibaya, kwani maandalizi hayajaanza. Lakini mpo katikati ya show alafu unajifanya kwenda kuosha au ule uloto unakuwa mwingi ule, yale mafuta mafuta au maji maji kwa mwanamke ni mengi anakukera, basi unamuosha na maji. Achana na hiyo habari. Lakini kwenda kuosha tena baada ya mshindo wa kwanza unapofanya kule kuwa kugumu na kukavu, kwani maji sio laini, hivyo utaleta ukavu ambao haukuwepo mwanzoni. Zote hizi mambo natakiwa usiogope na usifanye hayo mambo kuepusha michubuko, mtazamaji. Lakini nyingine naambia usilazimishe. Kama mwanamke amechoka au ana sababu nyingine yoyote ya kutojisikia kufanya ngono, basi usitumie nguvu, kwani atajikuta umelala na mtu mkavu. Mara nyingi watu ambao wanabakwa au kubaka huambukizwa maambukizi kwa sababu ya kufanya ngono na watu ambao hawakuwa tayari. Lakini kia mwisho unaweza tendo la ndoa sio vita. Jipe muda wa kutosha na kujiandaa kiakili, kimwili kabla ya kushiriki. Hii itakuletea raha na kukuzuia magonjwa mbali mbali kabisa, mtazamaji, na hii itakufanya wewe ujisikie vizuri na au mwanamke wako ajisikie ni jasiri sana na ataweza kuenjoy na kufurahia. Hizi habari za kwenda tu paka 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 chaka paka fiki chaka ntiku paka, hiyo yote hiyo ni tabu sana na anaweza asifurahie Na akayachukia mahusiano au akayachukia mapenzi mlionayo, na ni kwa sababu wewe unafanya tofauti na anafikiria anafanya tofauti. Mtazamaji, tuambie maoni yako kupitia hapa hapa Siri za Bongo. Asante, bye bye.